Dhaminiwa na Yas.
Jiunge na Yas leo.
What's up beautiful people? Time ya E-News kupata kubwa kuliko zote kutokea duniani kote ndo hii hapa. Mimi naitwa February Omari, Instagram, Facebook na TikTok kote natumia jina hilo hilo February Omari. Holla at me there, tupiane michongo, tuongee lugha moja kama kawaida yetu. Sasa miongoni mwa kubwa kuliko ambazo niko nazo leo kwenye E-News ni pamoja na Fivio Foreign abatizwa na kuweka ahadi kwa Mwenyezi Mungu. Kivipi na moment ikoje? Make sure unapata hiyo kupitia E-News. Kubwa kuliko nyingine ni Drake afikisha streams bilion 14 Spotify. Billions guys, 14 pale Spotify. Sasa imagine pesa ambazo wanaingiza ikoje. Make sure unakapo kuipata. Kubwa kuliko nyingine ambayo tuko nayo kwenye E-News ni Ghana wanasaidia watoto 750 kupitia Great Giveaway. Kivipi na moment ilikuwaje? Kwa nini ameamua kuwasaidia na akawasaidia nini hasa? Make sure unakaa hapo kuipata hii. Dr. Dre anasema hivi, wanaohofia AI ni watu wenye changamoto ya ubunifu. Sasa kama wewe ni miongoni mwa watu ambao mnaiogopa sana AI, kuna hiki ambacho kakizungumza hapa Dr. Dre. So make sure unakaa hapo kukipata na uelewe kile ambacho amemaanisha. Lakini kubwa kuliko ambayo tutafunga nao ni hii ya Chidinma Adetshina, huyu misi ambaye anang'ang'ania kukaa South Africa. Kubwa ambalo linamhusu yeye sasa hivi ni ashambuliwa na umati nje ya mahakama. Sasa ilikuwaje? Wamemshambulia vipi? Kuna madhara ambayo yametokea? Kaa hapo, nitakupatia hii kubwa kuliko popote pale ulipo, kama tutabaki kuitizama E-News mpaka time za baadaye. Jina langu ni Febi. Yes, kama ndo kwanza na join, hii ni E-News. Ndo kwanza nataka kuingia deep kwenye kila kubwa kuliko ambayo niko nayo, lakini chukua taarifa kutokea Yas zitakusaidia baadaye. Wahenga walisema ukiona vinaelea basi ujue vimeundwa. Kwako iweza kuwa ni msemo tu, lakini kwetu ni maana halisi kabisa utambulisho mpya wa mtandao wa Yas ambao umesukwa kwa muda mrefu ili kukidhi mahitaji ya kidigitali ya Watanzania. This time around tuko tayari kutambulisha mtandao wa viwango Tanzania ambao ni mtandao wa Yas pekee. Tunaposema mtandao wa viwango Tanzania tunamaanisha tumewekeza mkwanja mrefu sana zaidi ya shilingi trilioni 1 kuboresha miundombinu ya mawasiliano yetu, lakini pia mtandao wetu wa 4G na 5G umeenea kila kona ya nchi, na uzuri ni kwamba minara yetu ya mawasiliano ni zaidi ya minara 4800 ambapo ni minara 1000 zaidi ya mtandao mwingine wowote ule. Mtandao wetu una kasi wa Tanzania wanaostahili kukamilisha malengo yao, na tumethibitishwa na wataalam wa taasisi ya Ookla kama mtandao wenye kasi zaidi Tanzania kwa miaka mitatu mfululizo. Ubora wa mtandao wetu pia umethibitishwa na ripoti za mamlaka za nchi kwamba unafaa kabisa kwa matumizi, so utumieni fresh. So najiuliza tumefikaje viwango hivi? Ni muhimu sana kujiuliza. Haya ni matunda ya uwekezaji wa muda mrefu ambao umefanywa ili kuboresha miundombinu ya mawasiliano yetu na Watanzania wapate huduma za ubora wa kimataifa, yani huduma zile za viwango. Sasa tukisema zingatia mtandao wa viwango Tanzania, tunamaanisha zingatia mtandao wa Yas. Jiunge na Yas leo ujionee tofauti na uzoe viwango vile ambavyo unastahili. Viwango unavyostahili vipo Yas, and that's why tuko na kwenye E-News. Yes, kubwa kuliko ya kwanza ni hii ya Fivio Foreign kubatizwa na kuweka ahadi kwa Mwenyezi Mungu. Huyu ni rapa kutoka Marekani. Fivio Foreign ameshia safari yake ya kiimani baada ya kuonyesha picha na video akiwa anabatizwa na kueleza kuwa hatua hiyo imekuwa sehemu muhimu sana katika safari yake ya kiimani. So kaamua kutujuza kwamba nimebatizwa na nimeokoka. So kupitia mitandao ya kijamii Fivio aliambatanisha picha na video za tukio hilo na ujumbe unaosomeka hivi: ninaomba niendelee kutimiza ahadi nilizoweka kwa Mungu. Shanifahamu eh? Akionyesha dhamira yake ya kuendelea kushikilia misingi ya imani, imani ambayo yeye kaichagua kuifuata. So ubatizo huo unakuja baada ya kipindi ambacho Fivio amekuwa akionyesha zaidi upande wake wa kiroho kupitia muziki, ikiwemo wimbo wake wa gospel unaitwa Chasing aliowashirikisha The Fire Choir. So mbali na muziki, Fivio pia aliwahi kufanya show ya bure pale Times Square New York akiwa ameambatana na kwaya, jambo ambalo liliendelea kuonyesha mwelekeo mpya wa kuunganisha muziki wake na ujumbe wa kiimani. Pia hivi karibuni rapa huyo ameshirikiana na D1 katika kuonyesha kipande cha wimbo mpya wenye mchanganyiko wa gospel na drill, hatua ambayo inadhihirisha wazi namna ambavyo imani inazidi kuwa sehemu ya safari yake ya sasa ya muziki na maisha kwa ujumla. D1 tunajua ni mwanamuziki wa gospel, yeye pia ndo kama hivyo kabatizwa na wameonyesha hicho kipande cha kazi yao ambayo inatarajiwa kutoka. So kila laheri kwenye upande ambao wamechagua, ni upande sahihi actually. Kumchagua Mwenyezi Mungu kwa namna yoyote ile unakuwa una make sense kwa sababu tumeumbwa na yeye, au vipi?
To the next one, kubwa kuliko inayofuata ni Drake afikisha streams bilioni 14 pale Spotify. So huyu ni rapper wa Canada Drake ameendelea kutawala kwenye majukwaa ya muziki baada ya kufikisha zaidi ya streams bilioni 14 kwenye Spotify ndani ya mwaka 2026 pekee, huku sasa takwimu hizo zikiwa zimemweka kwenye nafasi ya kuwania kuwa na mwaka wenye mafanikio zaidi wa streaming kwenye majukwaa ya muziki kuwahi kufikia msanii yoyote ule wa hip hop. So Drake ameendelea kuonyesha nguvu yake kwenye jukwaa la Spotify licha ya kuwa na zaidi ya muongo mmoja kwenye muziki, na unaambiwa kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni catalog ya kwake yote sasa kwa ujumla imefikia takriban streams bilioni 139.5 kwenye Spotify, hii ikiwa ni pamoja na nyimbo zake ambazo ameimba mwenyewe na zile ambazo ameshirikishwa. So ukikusanya zote ni streams bilioni 139, shanifahamu nukta tano. So utawala wake unaonekana pia kwenye Spotify Global Impact List ya nusu ya mwaka 2026 ambao inaangazia nyimbo za wasanii wa Canada ambazo zilifanya vizuri zaidi nje ya nchi hiyo, na Drake alichukua nafasi 40 kati ya nafasi 50 sawa na asilimia 80 ya orodha, I mean orodha yote, huku akishikilia pia nafasi zote 12 za juu. Unaona vile ambavyo vitu viko serious, mkwanja ambao wanaingiza hapa, I can't even count. So mafanikio hayo yanahusishwa kwa kiasi kikubwa na kazi zake ambazo amezitoa mwaka huu ikiwemo Iceman. Anakumbuka promotion la Iceman ni noma, viwanja vya mpira vilipelekwa pale ice na vitu kama hivyo hapo, lakini pia pamoja na Maid of Honor na Habibti ambazo pia zimeongeza zaidi mafanikio kwenye streaming. Wimbo wake wa Genius SFTU uliongoza orodha hiyo ukifuatia na nyimbo nyingine kama National Treasures, Shabang, Whisper My Name na Run to Atlanta akiwa na Future na Molly Santana. So kwa kasi hiyo Drake anaendelea kuthibitisha nafasi yake kama mmoja wa wasanii wenye nguvu kubwa zaidi katika historia ya streaming, huku mwaka 2026 ukiendelea kuwa mwingine wa mafanikio makubwa zaidi katika safari yake ya muziki. Speaking of Drake, when it comes to numbers, mshikaji ana namba kweli kweli. I wish kuona wasanii wetu pia huku Spotify wanaendelea kufanya makubwa kama ambavyo Drake amefanya. Kikubwa wapige kazi tu, inawezekana. On to the next one, kubwa kuliko inayofuata ni hii ya Gunna kuwasaidia watoto 750 kupitia Great Giveaway. Ni rapa Marekani Gunna kupitia taasisi ya kwake ya Gunna's Great Giveaway amekutanisha pamoja watoto 750 pamoja na wazazi wao katika mji wa South Fulton, Atlanta, Georgia, kwa ajili ya tukio maalum la kuwasaidia watoto kujiandaa na msimu mpya wa masomo. Katika tukio hilo familia zilipatiwa vyakula fresh kabisa, huku watoto na wazazi pia walipatiwa huduma za afya ikiwemo uchunguzi wa mwili pamoja na uchunguzi wa meno kutoka kwa wataalamu ambao walikuwepo katika eneo hilo, lakini pia familia zilipewa nguo mpya kwa ajili ya kuanza mwaka mpya wa of course kwa ajili ya kuanza mwaka mpya wa shule. So mbali na misaada hiyo, Gunna aliandaa pia siku ya michezo kwa watoto akishirikiana na Atlanta Hawks, Wuna Warriors pamoja na US Tennis Association, ambapo watoto walipata nafasi ya kushiriki michezo na shughuli mbalimbali za kimichezo. So kupitia mpango huo Gunna ameendelea pia kuonyesha namna ambavyo anatumia sasa mafanikio yake kurudisha kwa jamii ya nyumbani kwao, hasa kuwasaidia watoto wa familia ambazo zinahitaji msaada, which is tunapenda kuona hivi kutoka kwa public figures wote. Like umejipata kidogo, kuna jamii unaiona inahitaji msaada, just do that, kwa sababu ibada nyingine ambazo zinafanyika mpaka unafikia mafanikio ni hizi giveaway au vibane, giving back to the community, which is ndicho ambacho kakifanya rapper Gunna. On to the next one, kubwa kuliko inayofuata ni ya Dr. Dre ambapo anasema wanaohofia AI wana changamoto ya ubunifu. Huyu ni msanii na mtayarishaji mkongwe kabisa wa muziki kutoka Marekani, Dr. Dre, ambapo amesema haoni matumizi ya akili bandia AI katika muziki kama tishio. Wakati unaona kama tishio, mwenzako anaona kama sio tishio kabisa, akidai kuwa watu wanaohisi kutishiwa na teknolojia hiyo huenda ni wale ambao wana changamoto katika ubunifu. Of course, Dr. Dre ametoa kauli hiyo kwenye mahojiano ambapo alizungumza kuhusu matumizi yanayoongezeka AI katika tasnia ya muziki na namna teknolojia hiyo sasa inavyoweza kubadili mchakato wa utengenezaji wa kazi za sanaa.
Tumeona AI zimeimbishwa ngoma kali, na hisi sasa mara baada ya hizo ngoma kali za AI kutoka, kuna watu ambao wanahofia pengine vibarua vyao kuisha ama kupoteza ubora wa kazi zao. So Dr. Dre anasema nyinyi mtakuwa mna changamoto ya ubunifu. So Dr. Dre amesema anaiona AI kama chombo kipya cha ubunifu, akilinganisha upinzani ambao unaelekezwa kwa teknolojia hiyo na watu waliowahi kupitia ama kupinga matumizi ya drum machines na zilipoanza kutumika katika muziki huu hapo. Kwa maana kwamba kuna drums machine ambazo zilitumika za ki-AI kutengeneza midundo mbalimbali. So kama ulikuwa unahofia, una changamoto ya ubunifu. Msanii aliongeza kuwa baadhi ya watu wanaopinga AI wanaweza kuwa na hofu ya kujifunza vitu vipya, huku akisisitiza kuwa teknolojia hiyo inaweza kutumiwa kama nyenzo ya kuongeza uwezo wa mtu katika kutengeneza muziki. Nishai kusema hii, like isikushangaze, make sure unakuwa mbunifu zaidi, mwisho wa siku unaitumia yenyewe kurahisisha michongo yako. Kwa upande wake Jimmy Iovine aliunga mkono matumizi ya AI katika kutengeneza muziki na haoni hasara kubwa katika teknolojia hiyo, na amesema muziki usio na ubora umekuwepo hata kabla ya AI, lakini wasanii wenye vipaji wanapotumia teknolojia hiyo kwa usahihi inaweza kuwasaidia kutengeneza kazi bora zaidi. Like kipaji chako kiwepo, create vitu, itumie kurahisisha michongo, vitu vitoke bora. So sasa kama nguli na role model wa maproducer wengi duniani anasupport matumizi ya akili mnemba AI kwenye muziki, who are you kupinga? Eti who are you? So maoni yako pia tutayaomba hapa. Wewe ni miongoni mwa watu ambao mnahofia ama ni miongoni mwa watu ambao mnaunga mkono hoja ya Dr. Dre kwamba nyinyi mnahofia, mna matatizo ya ubunifu, AI iendelee kuwepo ama itupishe kidogo, tuko busy na vitu vyetu vya asili. Yes, tunafunga na kubwa kuliko kutoka kwa Chidinma Adetshina ashambuliwa na umati nje ya mahakama. Huyu ni Miss Universe Nigeria 2024 Chidinma Adetshina, ambapo ameripotiwa kushambuliwa kimwili na kundi la watu nje ya mahakama pale Cape Town, Afrika ya Kusini. Kesi yake bado inaendelea kunguruma ise. Ilikuwa Jumatatu Agosti 25 wakati akitoka katika eneo hilo baada ya kuhudhuria sasa kesi yake ambayo hawamtaki bibi aishi pale. Chidinma alikuwa mahakamani kufuatia kesi ya uhamiaji nchini Afrika Kusini ambayo ilifunguliwa na idara ya mambo ya ndani ya nchi hiyo, ambapo inadaiwa kuwa ameishi nchini humo bila kuwa na hadhi halali ya uhamiaji. Video ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii imeonyesha Chidinma akisukumwa na kushambuliwa na baadhi ya watu walipokuwa wakitoka katika jengo hilo la mahakama, kundi ambalo lilisikika likipiga kelele hamba kabla ya walinzi kuingilia kati na kumsaidia kuondoka katika eneo hilo. So tukio hilo limetokea wakati Chidinma akiendelea na mapambano ya kisheria dhidi ya jaribio la kumhamisha kutoka Afrika Kusini kurudi kwao Nigeria, na anadai kuwa alizaliwa nchini humo na amechagua kutumia njia ya kisheria kupinga hatua hiyo, akisema kuwa Afrika Kusini ndio nchi aliyozaliwa. Like asili yake kweli ni Nigeria, but nimezaliwa Afrika ya Kusini. Why are you chasing me? Kwa nini mnanifukuza wakati nimezaliwa hapa hapa? Chidinma alipata umaarufu mkubwa 2024 baada ya kushiriki Miss South Africa baada ya kuondoka kwenye mashindano hayo kufuatia mjadala kuhusu uraia na asili yake. So haijaanza sasa hivi. Baadaye aliwakilisha Nigeria katika Miss Universe 2024 na kumaliza katika nafasi ya pili, hatua iliyompa umaarufu mkubwa barani Afrika. So alikubali akatolewa kwenye yale mashindano ya Miss Universe, of course Miss South Africa, akaenda kushiriki sasa kwenye asili yake Nigeria, Miss Universe 2024 akashinda, and still anataka kubaki pale ambapo amezaliwa. Of course kesi yake bado inaendelea, story mpya kuhusiana na hii tutazileta tena kwenye E-News kama kawa ndo shughuli zetu. Bana, asante sana kuitazama E-News leo. Wewe ni mtu wa maana sana, tunakukubali. Tukwambie tu kwamba huu ni utaratibu wetu Jumatatu mpaka Ijumaa, ikifika time kama hii hapa, mimi nakuletea kubwa kuliko zote kutokea duniani kote. Jina langu ni February Omari, Instagram, Facebook na TikTok kote natumia February Omari. Holla at me there, nigaie michongo tusepe hivi. Kwa niaba ya watu wote ambao wamehusika kuikamilisha E-News leo, tunawapenda sana. Till next time, ciao ciao.
Dhaminiwa na Yas. Jiunge na Yas leo.